Sasa ni miaka 3 mume wangu alifariki. Kwa mwezi wa tatu alifikisha miaka 3. Lakini sema kweli sijaambulia chochote baada ya yeye kufariki. Na hangaika tu na watoto wangu, na hata kuna ule msichana hakumaliza form 4. Msichana wangu mkubwa. Haya. Nimejaribu kwenda kwa chifu nipewe barua ili nifuatie mali ya mzee, sababu alikuwa anafanya na kampuni ya Telecom. Kuna pesa zilikuwa zifuatiwe. Tukaenda paka huko. Kwenda huko nikaambiwa nipewe barua ya chief. Nikaenda kwa chief. Chief aliandika hiyo barua. Hiyo barua sijui inaitwa vipi. Kuandika ile barua chief, chief alipigiwa simu na mtu sijui ni nani. Kidogo chief akaipasua pasua barua mbele yangu. Basi nikatoka hapo nikaondoka. Aya, wifi akaniita akaniambia mimi sitafanikiwa kupata chochote kwa sababu kabla mume wangu hajanioa, kwa sababu yeye aliandika kuwa yule ni mrithi, yeye ni atasimamia mali yake kabla alikuwa hajaoa. Basi mimi nikamwambia wewe ulikuwa msimamizi, nikaja nikaolewa. Nadhani mtu akiwa msimamizi, mtu akiwa na watoto, baadaye amepata watoto, ile mali ya wenyewe unarejesha wapi? Kwa watoto wake. Tukakaa. Haya, mimi ni Mtanzania, nimeolewa huku Kenya. Umeona? Nimejaribu kutafuta kitambulisho, nimesumbuliwa. Huwa natumia nini passport. Lakini ile passport yangu likaja ikapotea, nikawa natumia temporary. Haya. Hakuna msaada wowote kwa wale watu. Kuna nyumba ilikuwa tunachukua pesa yake inatusaidia sisi na watoto. Baada ya mume wangu nilivyokaa miezi 3, baada ya kumaliza eda miezi 4, wakawa wamesema wanampeleka mtoto shule, huyu msichana hakumaliza form 4. Ikawa vurugu imeingia hapo. Wakawa wanasema mimi napata pesa nyingi. Wakachukua pesa za nyumba, akachukua kabisa tena, wakaniambia nyumba ni yetu. Mimi nikasema sapale ni kwao, mimi sina shida, wachukue tu, mimi Mwenyezi Mungu atanipa riziki yangu. Kweli wakachukua hiyo nyumba nikawaachia. Mimi nikamwambia mume wangu hakuwa maskini, tumenunua plot 2 Mombasa. Plot 2 tumenunua Mombasa, dada yake alitumiwa pesa na mume wangu, tulinunua plot 2 huko Kwale. Hiyo moja dada yake mmoja amechukua, mpaka sasa hivi wako kwa harakati ya kujenga. Na hii nyingine nilimpigia nikamwambia wifi, hii nyingine mliojenga, nikasema hii nyingine nitangoja, hii nyingine haijaguswa sababu nina plot nyingine iko na barua huko Ruai. Nikamwambia, akaniambia plot haitauzwa sababu una mtoto wa kiume, haitauzwa. Mtoto mwenyewe wa kiume sasa ni mwaka mmoja yuko jela rumande. Hawajui vile inavyoendelea na hawajui huyu mtoto anaendelea vipi. Kila siku mimi naenda kotini. Kotini wanaitisha 100,100 na mimi sina huo uwezo wa hiyo pesa. Hizo zote hawajui. Akaniambia mwezi wa pili atanipa shilingi 250,000. Lakini na hakika mpaka saa hizi sikupata hiyo chochote. Sasa ni mwezi wa tatu. Hajawasiliana na mimi wala kuhusu chochote mpaka saa hizi unavyoniona hapa hivi. Juzi wifi yangu akanipigia, ilikuwa on Sunday, akanipigia akaniambia, Halima, zile pesa tulikuwa tunakupatia za nyumba 5,000 saa hizi hautapewa kwa sababu tunamwekea mtoto school fees, mtoto wangu wa mwisho. Mimi akaniambia tutafuta siku tuongee. Hatukutafuta siku. Na akaniambia huyu msichana wangu mwenye hajamaliza shule apate ID. Tutafungua account bank. Tutaweka hizo pesa wapi? Kwa nini? Kwa watoto wote tutawawekea pesa kwa account. Lakini saa hizi Miaka 3 hakuna kitu yote inaendelea. Mimi niko tu kama saizi nafanya tu vibarua, lakini nashukuru kwa saizi, kwa hii kikundi saizi, kikundi hii niko ndani, naona shida zangu zitakuja kuisha. Na yani nitapata msaada kutoka hapa. Yani niko na imani mimi nitasaidika, na imani. Na hata kama kuna mama wengine pia wananyanyasika kama mimi, naomba wapate haki zao. Sababu hata kuna shamba pia liko Ruai. Hilo shamba mume wangu kabla akiwa mgonjwa akaniambia nikipona nawapeleka niwaoneshe hiyo shamba. Hiyo shamba iko na ndugu yake. Na ndugu yake hajai nipeleka kwenye shamba. Unaona? Hajai nipeleka, lakini shamba nina barua, lakini shamba sijui. Wewe una barua na shamba huijui. Je, unajieleza uko na shamba? Hauna? Unaona?